Kanisani au msikitini. Ndoa ya serikali inafungwa bomani, lakini tuna ndoa ya mila, kuna kiongozi wako kule, ila nayo inatakiwa kuwa na hati ya ndoa. Sasa nani ana ndoa? Kwa hiyo hatuna ndoa. Nani mwenye cheti nyumbani cha ndoa?
Hatuna ndoa.
Wote hatuna ndoa. Kwa hiyo wote tunaishiishi tu, si ndio hivyo eh?
Tunaishi pamoja.
Wote tunaishi pamoja. Sasa kuna kitu kinaitwa, tusikilizane, Ifumbo oe. Kuna kitu kinaitwa dhana ya ndoa, na hapa ndo wengi tupo huko. Dhana ya ndoa ni ile tumechukuana, tumeishi kwa pamoja, balozi anatutambua, mshenga wetu yupo, wazazi wanatambua, tumeishi kuanzia miaka 2 na kuendelea. Sisi tuna ndoa. Hapo wengi tuko hapo, amina. Si ndio wengi tupo eh? Ehe. Sasa changamoto iliyopo, ndio maana nimesema nitahusianisha ndoa, watoto na ukatili, kwa sababu hivi vyote hatuwezi kutenganisha. Ukatili unafanywa ndani ya ndoa na ukatili tunawafanyia watoto. Ndoa inazaa migogoro. Na nashukuru sana, mwezi wa pili mwanzoni nilikuwa hapa hapa nimezungumzia ukatili hapa hapa. Nilizungumzia masuala ya ukatili. Sasa ndani ya ndoa migogoro na migongano haikosekani. Kweli si kweli? Ehe, akina baba oe. Akina baba oe. Akina mama oe. Akina baba, nyumbani kwetu tunapewa hatupewi? Akina baba oe. Akina baba tunapewa hatupewi? Sisikii. Kwani tunapewa nini? Kuna mtu anauliza tunapewa nini? Haya, akina baba, ibada ya usiku ipo haipo?
Ipo.
Ipo, haina mashaka. Akina mama oe. Akina mama. Akina mama, ibada za usiku tunapata? Akina mama wa leo wanajisikia aibu. Kwa nini nimeuliza hivi? Nimeuliza kwa sababu amesema mratibu hapa leo tunahitimisha. Kama tunahitimisha, tumeshapita kata 19 na hii kata ya 20. Tulikopita tumekumbana na changamoto. Akina baba wamelalamika kwamba wanapata ibada kwa kulipia. Tukawageukia akina mama, kwa nini wanatoa ibada kwa kulipia? Akina mama wakasema kama anaweza kulipia huko nje, kwa nini na kwangu asilipie? Akina mama hapa kwetu tunalipiwa, tunatoa bure. Bado akina mama hawana majibu. Sasa tunarudi kwenye sheria ya ndoa. Tunapooana, moja ya jukumu ni pamoja, kilichotuunganisha pale ni ile ibada, ambayo baada ya ibada tunatengeneza watoto. Lakini pia tukitengeneza watoto, wazazi tuna jukumu la kulea watoto. Ila sheria inasema baba ndiye mwenye jukumu la kulea familia. Akina baba oe! Akina baba tunalea familia? Akina mama tunalelewa? Akina mama tunatunzwa? Akina baba oe! Ni jukumu lako baba kutunza familia. Tofauti na hapo, umeshaifanyia ukatili familia yako, umemkatili mkeo pamoja na watoto, umewatelekeza. Ndani ya ndoa pia tunafanyiana ukatili wa kihisia. Nimeuliza swali, ibada tunapewa hatupewi? Kama hupewi ibada, unafanyiwa ukatili wa kihisia. Matusi nyumbani. Akina mama, matusi nyumbani kwa waume zetu. Tunawakatili kihisia waume zetu. Lakini pia siku hizi kuna akina baba pia wanachezewa kichapo jamani. Kuna akina mama tumekuwa wababe, tunatembeza vichapo kwa waume zetu. Kweli si kweli? Mtendaji, hatuna kesi za kupigwa akina baba hapa? Zipo eh?
Akina mama, huo ni ukatili kwa waume zetu. Lakini pia tukiangalia kwa takwimu, wanaume wengi mnapiga wake zenu ukilinganisha na wanaume wanaopigwa, ndo tofauti yake. Huo pia ni ukatili, hutakiwi kumpiga mwenzio. Lakini pia kitendo cha kwenda kuchepuka tu, akina baba tumekuwa na michepuko mingi, tunapoteza mpaka hisia kwa wake zetu. Anasikia leo kwa Asha, kesho kutwa kwa Mwajuma, mtondogoo kwa Amina, sijui siku inayofuata kwa Ana. Huyo mwanamke jamani, atakuwa na hisia na wewe kweli? Hawezi, lazima hisia zipotee. Tunaelewana? Lakini pia sisi wazazi tumekuwa chanzo cha ukatili kwa watoto wetu. Hatutunzi watoto, na sheria inataka utunze mtoto wako. Mzazi una wajibu wa kumpeleka mtoto wako shule, kuhakikisha mtoto wako analala pazuri, anavaa vizuri, anakula vizuri, anapata elimu bora. Lakini pia ni lazima uhakikishe mtoto wako analindwa. Ni lazima tumlinde kutokana na vitendo viovu vinavyoendelea. Watoto wetu wanabakwa, lakini pia wanalawitiwa. Na kibaya zaidi kilichojitokeza kwa sasa, vijana wetu wadogo wadogo wameshaanza mpaka kupenda miteremko. Wanaanza wanaishi na mishangazi kwa kutafuta nini? Wepesi wa maisha. Mishangazi. Akina mama mnaoa vijana. Sasa hili limekuwa changamoto kwa sababu ya malezi. Malezi ndio yamepelekea mpaka tufikie hapo vijana wetu wengi, kwa sababu hawa vijana wamezaliwa na sisi. Kweli si kweli? Tumewalea sisi. Imekuwaje wanaanza kufanya vitendo kama hivyo? Sisi ndo chanzo cha haya yote.
Naitwa Shukrani Boniface Shega, ni mwananchi halali wa kijiji hiki cha Ifumbo na kata hii ya Ifumbo. Lakini pia ni shukuru serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa huduma hizi tunazoletewa wananchi vijijini, kwa sababu ilikuwa ni ngumu mwananchi wa hali ya chini kufuata huduma hizi za kisheria sehemu mbalimbali kwa sababu ya kiuchumi. Lakini pia kwa sababu mama ameona jukumu hili ashushe kwa wananchi ili wananchi hawa waje wasaidiwe na hawa watu. Tunashukuru sana na tunamwomba Mheshimiwa Rais aendelee na zoezi hili kutuletea huduma hizi za kisheria kwa wananchi, kwa sababu kuna masuala mengi ya kisheria ambayo kama wananchi wa sisi vijijini tulikuwa hatujui. Kwa kupitia huduma hii au timu hii ya Mama Samia, vitu vingi leo tumefunguliwa. Hatutakubali kuonewa kwa sababu tayari tumeelekezwa masuala mengi ya kisheria, hususan masuala ya ardhi. Tulikuwa tunanyanyasika sana kwenye masuala ya ardhi, kulikuwa na migogoro mingi sana inatokea ya ardhi, na pia wananchi tulikuwa hatujui ni wapi pa kwenda kuzungumza haya. Lakini kwa kupitia huduma hii na timu hii, mafunzo mengi tuliyopata kwa kuletewa na hawa watu, tutajua ni wapi pa kwenda kuzungumza pia.
Kwa jina naitwa Medelina Frank Shabani Mkwamu, ni mkazi wa Ifumbo. Kwa ujumla, kwa hawa wanasheria wetu waliokuja, wametufundisha mambo mengi sana ambayo mengine tulikuwa hatuyajui. Kama mimi mwananchi wa Ifumbo, kwa mambo mengine nilikuwa siyajui. Kwa mfano, kama nimetendewa vibaya, nilikuwa sielewi mwelekeo wa kwenda kwa mwanasheria gani. Kwa hiyo kwa leo wametuambia kwa kwenda kwa kuanzia kama unataka kuachwa na mume wako au mume wako amekuacha. Na kwa ujumla wametuambia na mambo kuhusu ukatili wa ndoa. Kwa mfano kama wanaume jinsi wanavyotunyanyasa, tunaweza tukaenda kwa mwanasheria.
Kwa majina naitwa Michael Lucas Sanga, ni mkazi wa kijiji hiki cha Ifumbo. Kuhusu hawa wanasheria wetu waliokuja kutupa msaada wa kisheria, mimi nimeipenda sana kwa sababu wametoa viainisho mbalimbali vya sheria, idara mbalimbali wamejaribu kufafanua sheria inatakeje na inatakiwa tufanye nini kwenye kilimo, ardhi. Wametoa ufafanuzi mzuri sana. Kwa maana hiyo sasa, Ni kazi sisi kwetu wananchi kupokea maagizo na taratibu zile ambazo zinatakiwa tufuate za nchi, ili sasa serikali iweze kushinda migogoro na mambo mbalimbali ambayo wananchi wengi wanafeli kisheria. Kwa hiyo kupitia hii semina wananchi tumepokea vizuri.
Naitwa Vajas Ernest Mahabo, ni mkazi wa kijiji cha Ifumbo. Tunashukuru sana kwa serikali hii ya Mama Samia, namna anavyotuongoza wananchi wake. Kupitia hili, namna alivyoleta elimu kwa wananchi, imefika mahala wananchi sasa wanapata ufunguzi, wanafunguka. Anaweza kaeleza shida zake mahala popote pale, sababu tayari timu hii ya wanasheria imewafikia na wananchi wamepata semina, wameelewa, wako vizuri. Pia hata mimi nimeelewa, lakini tunajua hizi ni jitihada za mheshimiwa diwani wa kata hii, namna ya msukumo anavyosukuma serikali, ana ukaribu sana pamoja na mheshimiwa mbunge, wamefanya kazi kwa ukaribu sana. Hii tuseme tunashukuru sana serikali hii, inaona imekaa vizuri. Kwa hiyo na pia hata tuna imani na hao viongozi kwamba wanaweza kutupeleka.